Wesetstandards.
Mwimbaji star wa R&B Robert Sylvester Kelly maarufu kama R. Kelly, ambaye juzi amehukumiwa kwenda jela kwa miaka 30, ameondolewa kwenye uangalizi maalum aliokuwa amewekewa gerezani kumwepusha kujiua. Imeelezwa kwamba R. Kelly aliwekwa kwenye uangalizi huo kutokana na kuwa kwenye hatari ya kutaka kujiua kutokana na msongo wa mawazo uliotokana na mashtaka ya kuwadhalilisha kingono wanawake na wasichana yaliyopelekea ahukumiwe kifungo cha miaka 30 katika gereza la Brooklyn, New York. Waendesha mashtaka hapo awali walisema mwimbaji huyo mwenye umri wa miaka 55 alihitaji kuwekwa kwenye uangalizi huu maalum kwa sababu ya usalama wake, lakini mawakili wake walifungua kesi siku ya Ijumaa wakidai aliwekwa kwenye lindo hilo maalum kama adhabu na sio kusaidiwa. Uangalizi huu maalum maarufu kama Suicide Watch hufanywa kwa mgonjwa au mfungwa ambaye yupo katika hali ya hatari ya kujiua. Bana, issue ya R. Kelly kidogo inazidi kuteka hisia za watu, japokuwa wengi wakionyeshwa kwamba pamoja na jamaa alichokifanya, pengine wanaona kwamba miaka 30 ambayo jamaa ameweza kuhukumiwa ni mingi sana, lakini wengine pia wameweza kusema kwamba anastahili kutokana na ambacho alikiweza kukifanya kipindi cha nyuma. So wewe utakuwa na maoni gani au na ushauri gani? Drop your comment kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukiwa tunafahamika kama QTV Tanzania. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo tunafahamika pia kama QTV Tanzania. Shout sana kwa wewe ambaye utakuwa umetega sikio mwanzo mpaka hivi sasa. Shout sana pia nyingi ziende kwa producer wangu Much More the Beat Mada. Till next time, bye bye.